Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya jana majira ya saa 4 usiku kwa saa za Kitanzania, lakini ni saa 2 usiku kwa saa za nchini Algeria. Basi ni mchezo wa mkondo wa pili ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya USM Alger wakiwa katika nchi yao ya Algeria wakiwaalika Yanga Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania, na mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana katika kipindi cha kwanza kwa mkwaju wa penati dakika ya 7, ambapo kwa upande mwingine tunashuhudia goli hili liliweza kudumu kwa dakika zote 90 na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake. Basi klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, ambapo hii ni rekodi ya aina yake ambayo Yanga wameweza kuiweka katika michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho, ambapo ifahamike Yanga waliweza kuutawala mchezo huu kwa asilimia 54, huku klabu ya USM Alger wakiwa na ball possession ya asilimia 46. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani Yanga walikuwa bora katika maeneo tofauti tofauti katika dakika 90 ambazo waliweza kucheza dhidi ya USM Alger. Lakini Yanga wameshindwa kutawazwa kuwa mabingwa wa kombe hili la shirikisho. Kombe limekwenda kwa USM Alger kwa sababu Yanga katika mchezo wa mkondo wa kwanza uliochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga alifungwa bao 2-1 na Yanga ugenini ameshinda goli 1. Kwa hiyo aggregate, yani michezo miwili inasoma goli 2-2, lakini Yanga yeye aliruhusu magoli mengi akiwa katika dimba la Mkapa, aliruhusu magoli 2, huku kwa upande wa USM Alger yeye akiwa katika ardhi yake ya nyumbani ameruhusu goli 1. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine USM Alger ameweza kubeba ubingwa kutokana na kanuni ambazo zimewekwa. Mtu akifunga magoli mengi ugenini, basi kwa upande mwingine kanuni hiyo ikaweza kumbeba na kuweza kutawazwa kuwa bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo USM Alger ni klabu ya kwanza kutokea katika nchi ya Algeria kuweza kulibeba kombe la shirikisho barani Afrika. E bwana, wewe kama ni Mtanzania umeweza kujivunia kwa kitu ambacho Yanga wameweza kukionyesha katika michuano hii. Ni mara yao ya kwanza kushiriki hatua ya makundi katika group stage na kufuzu robo finali. Ni mara yao ya kwanza Yanga kufuzu robo finali. Basi kama umefurahia Yanga kufanya vizuri hivi, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments la comment, wewe unaishabikia Yanga ukiwa maeneo gani, kwa sababu Yanga imeweza kupeperusha vizuri bendera ya nchi ya Tanzania katika michuano hii. Tunaweza kusema kwamba wamekufa kiume, si masiara, si lele mama. Yanga wametubwa mpaka fainali na kuweza kushinda fainali katika mchezo mmoja, huku wao wakipoteza mchezo mmoja. Lakini tunaamini Yanga watarejea na kuwa bora zaidi katika msimu ujao kuliko msimu huu watakuwa bora zaidi. E bwana, eneo la comments ka comment, wewe unaishabikia Yanga ukiwa maeneo gani na unaipenda Yanga kwa asilimia ngapi? Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na klabu ya soka ya USM Alger kumalizika kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kuposti saves ambazo Djiguidiarra aliweza kuzisevu katika mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USM Alger. Alafu kwa chini wakaandika ujumbe wa Kiingereza unaosema hivi, "Diarra is just something else", wakimaanisha kwamba Diarra ni mtu mwingine kabisa. Wakaandika hivi, "The moves are Malian or Tanzanians", akimaanisha kwamba yani moves zake ambazo alikuwa akizifanya basi ni za Kitanzania ama za Kimali. Ukiangalia Diarra ni golikipa ambaye amefanya saves nyingi na imempelekea kutajwa kuwa man of the match katika mchezo wa Yanga dhidi ya USM Alger. Na kwa upande mwingine CAF wameweza kuipongeza klabu ya soka Yanga kwa hatua ambayo wameweza kufika katika michuano hii, na wameweza kuambia kwamba Yanga tutakutana tena msimu ujao. Hilo ni tamko kutoka CAF wakivutiwa na kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na Yanga katika michuano hii mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika.